Hawa watu walikuwa wanaishi kwenye familia moja ya Bwana, kwenye kanisa, kwa sababu kanisa nalo ni familia ya Bwana, ni mjumuiko wa familia nyingi ambazo kwa pamoja huunda familia moja ya Bwana. Tunakuwa ndugu katika Kristo. Sasa Barnaba na ndugu yake huyu mwingine ambaye wametofautiana, tofauti zao hizi ni mgogoro uliopo katikati yao. Ukweli ni kwamba Biblia haituelezi chanzo cha tofauti zao, sababu za tofauti zao, shida gani ilikuwepo kati yao, lakini kitendo cha kushindana baina yao tayari ni picha ya kimgogoro. Kuna sababu. Hakuna kushindana au kutengana bila kuwepo na sababu. Hii ni sawa na kusema hakuna changamoto ama shida ndani ya ndoa na familia zilizokosa sababu. Na ndio maana leo tunajifunza sababu zinazoleta migogoro ndani ya ndoa na familia.